Tunazungumzia nini?
Tunazungumzia Tanzania, kwa nini inapofika mwisho wa mwaka ajali nyingi zinatokea?
Ni kweli kwamba mwisho wa mwaka watu wanaposafiri, kuna wakati wa Krismasi na mwaka mpya, kuna kuwaga na ajali nyingi?
Ni kweli kuna kuona ajali nyingi sana. Na ndio maana hata shule nyingi zinakuwa zinafungwa kwa sababu ya livu, kwa sababu ya matatizo mengi sana. Mashetani wanakuwa wengi sana. Ni mwezi mbaya. Kuna mwezi mzuri na mwezi mbaya. Kwa hiyo ukishafika mwezi mbaya, ndio maana wengi wanakuwa wanapumzika.
Hebu fafanua hiyo pointi, ni nzuri, ni mwanzo mzuri sana wa mada yetu.
Alafu mada imegusa. Unajua kuna watu wanafahamu mambo.
Wanajua vitu ambavyo wewe huvijui, tupe ule mtazamo wa ndani.
Sisi tunashangaa ajali zinatokea nyingi, mara watoto wanadondoka, mara
Damu inamwagika, kwa hiyo wanakuwa na hamu na damu hawa mashetani.
Mashetani wanakuwa na hamu ya damu.
Sasa tupe mfano, tupe story, yani mfano gani, shetani gani au ruti gani ambao mashetani wako mengi?
Au kimfano labda na shetani labda mfano labda mtu unaweza ukawa na akili yako timamu, hujalewa, lakini unaenda na gari taratibu.
Sawa, unaendesha,
Sasa unaweza ukaona ngoja nikimbie mbio. Kwa yule jini yule ule jini mbaya anakuwa anakupanda kwenye mwili. Unaona kama kuendesha gari hivi, unaona kama njia mbili hivi. Unaona njia moja kwenye njia mbili, unakuja unadondoka.
kumbe unafuata njia ambayo haipo
Haipo kabisa. Kwa hiyo ni jini.
na haujalewa.
Au hujalewa.
Anko wewe dereva?
Mimi sio dereva.
I'm experience, umeshuhudia hivi vitu
Hivi nashuhudia vitu na kutokana na kazi ambazo ninazofanya.
kazi.
Unafanya kazi gani labda?
Kazi ya udokta.
Aha, masikia hiyo? Kwa hiyo kweli hivi vitu vipo.
Vitu vipo
Kwa mwisho wa mwaka lazima maroho yanaibuka na yanataka damu.
mengi sana.
Labda nataka nijue dokta wa mifugo, dokta wa wanyama, tuelezee.
Wewe ni dokta, ngoja tusikie. Dokta, hebu labda dokta gani?
Dokta wa uganga.
Mitishamba.
Sio mitishamba, kuna mitishamba na uganga upi? Mitishamba au unaona maono nini, mambo ya kiroho?
Haya ni maoni ambayo kuyaona.
Madereva kiupande wao wanakuwa labda wengi wanakuwa wanalewa, ushaona, ina maana hawako careful katika barabara, mwendo unakuwa mkubwa na huyu huku mwingine mwendo unakuwa mkubwa, kwa hivyo ikitokea nani kidogo tu katikati pale inasababisha ajali. Na pia miundombinu ya barabara hizi, hata barabara ndefu hizo bado ni kwa sababu barabara yenyewe nyingine ni nyembamba, kwa hiyo ukiwa mwendo mkubwa zaidi, basi inakuwa mtu unashindwa kucontrol gari yako, na mara nyingi inakuwa ajali zinatokea mara kwa mara.
Madereva wengi kwa hapa Bongo ni wababe. Kila mmoja anataka kuonyesha ujuzi wake jinsi anavyomshinda, anavyoweza kuendesha gari kumzidi mtu mwingine, kuhimili barabara.
Kuhimili barabara.
Ikifika miezi hiyo wa 11, 12, wa kwanza.
Mara nyingi miezi kama hiyo walio wengi huwa ndio wanaenda likizo,
Kondo akatoka kuonesha ufundi.
kuonyesha ufundi, ujeuri, ubabe. Kwa hiyo madereva wengi wa hapa Bongo ni wababe, madereva wababe.
Kuna imani, watu wana imani kwamba kuna watu wana mali zao zingine, labda wamepata mali zao kwa kutumia madawa. Unaona? Mitaani tunasikia hivyo, watu wanasema hivyo bwana, kwenye mabasi mitaani huko bwana, huyu bwana hii gari yake ya madawa sio na nini.
Wenye mabasi
Unaona? Alafu pia washakuwa na imani kwamba ukishakuwa na hayo mamali ya madawa kwamba kila baada ya mwisho wa mwaka unatoa, si wanasema
unatoa kodi ya damu au hey.
wanasemaga kafara. Na hiyo pia imani hiyo pia imeshajengeka, lakini sasa unajua kitu ukishakijengea na kinakuwa hivyo siku zote.
Katika ajali inaweza ikagongwa basi watu wakafa karibu 20 30. Sasa mtu mmoja katoa kafara watu wangapi? Na hiyo sio moja tu.
Tuulize, kwani kafara ina kiwango gani? Kwa sababu labda unajua ya mambo, elezea kidogo.
Kafara ni kiwango, mfano kama labda mwaka labda umeenda kwa mganga au kwa mganga, mfano labda ukaenda kwa mganga labda anataka utajiri. Umeona? Labda akashamtengenezea msukule au ndondosha au nini. Kwa hiyo jini yule anakuwa ni mtu mlaji wa watu.
Jini mlaji wa watu,
Mlaji wa watu. Sasa anapofika yule masharti yake, anapoambiwa fulani mlete zawadi fulani au fulani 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 angushe fulani. Kwa hiyo yule jini anataka kula damu ya mtu. Kwa hiyo unapofika mwaka sasa anasema mimi nachukua watu watatu au watu wanne. Na ni wengi sana wanakuwa wanakwenda kwenye nyumba ya ushirikina.
Sasa watu watatu wanne wawe ni watu tofauti, familia tofauti tofauti, kwa sababu pale wanapokufa watu wanakufa familia tofauti.
damu, yeye anataka damu, achagui imetoka wapi.
Yeye anataka damu.
Hiyo haiwezekani kwa sababu kule kuna familia kama nne watu zimepoteza watu wao. Sasa jini huyo kwa mtu mmoja hawezekani kwenda kuchukua familia tofauti, inatakiwa achukue ya yule bwana mmoja tu.
Na hiyo haiwezekani.
Jini ni la mwenye gari, si ndio?
Ehe.
Na anachukua damu ya abiria, yeye achague. Wewe ukishapanda ikiwa bahati yako ndio wewe, unachukuliwa wewe.
Hiyo
Hii ipo wana au tunaongea tu kwa sababu wewe umeshuhudia.
Hiyo ipo. Hiyo nimeshuhudia mara nyingi bao sana.
Watu wakija kwa ngoja.
Kwa sababu yeye ni mtaalamu, inawezekana na yeye amefanya hivyo jambo. Je, umeshafanya hilo jambo?
Umesaidia watu kupata jini la kupata utajiri.
Umesaidia kufanya hivyo?
Mimi kusema kweli wangu kuna uganga kila hivi aina hivi mbili. Kuna ushirikina na waheri. Heri ni dua. Umeona? Ya haramu ni shirikina. Kushirikisha Mwenyezi Mungu kitu ambacho hakipendi. Ushanipata? Mfano labda yule anakwenda kwa mshirikina kila siku. Mfano labda anasema nipe kesho na leo matatizo yangu. Mtu mwingine anakuja mimi sijaelewa leo ustadhi. Mtu wangu hapo nisaidie. Naangalia kwenye kitabu, labda kama mtu ule mtu labda amefanywa hivi labda na adui. Kwa hiyo yule adui mimi namfunga na yule mganga wake namfunga. Naona wale watu wasije na afu asifanye ile kazi. Kwa hiyo uwezo huo na wale majina wafunga.
Kwa hiyo wewe uko kwenye upande gani? Kwenye heri, kwenye ushirikina?
Mimi kwenye heri.
Madereva nao pia wanachangia ajali hizi, kwa sababu nimesafiri mara moja mara mbili, naona mwendo wanaotumia njiani huko kwa kweli inatisha. Na kibaya zaidi, mkiwa zaidi maana pale kila mtu ana jinsi anavyofikiria katika safari yake. Miongoni mwa abiria hao hao, wewe unapojaribu kumkemea dereva, wengine wanaona kama vile ni kero.
Tuwai.
Anasema bwana wewe kama una vipi, teremka, panda gari nyingine wakurudishie nauli.
Point hiyo.
Sasa wakati mwingine madereva nao wanachangia vifo vyetu. Iwapo kuna imani hiyo kwamba kuna vitu hivyo, lakini mimi hivyo siviamini kwa sababu tunavisikia kwenye jamii hii, tunapaswa tuvizungumzie kwa sababu tunavisikia, iwapo hatuvishuhudii. Lakini madereva kwa kweli nao wanachangia vifo hivyo kwa sababu huwa hawana tahadhari humo njiani. Maana unapotokea ghafla pale, uwezekano wa kuweza kuepusha ninyi mko kwenye basi huwa hamna. Sasa ni wapeleka mtaroni, na ndio maana ukuta hawezi kufa mtu mmoja, zaidi ya 10, 20 mpaka wote wenyewe wanakufa.
Tukiwa tunaendelea na mada sasa, tuone bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Tufanyeje hizi ajali zisitokee sasa?
Tusiwe chakula basi.
Sisi ni kuwafunga.
Kwa suluhisho ajali ya mwezi 12 ni kuwafunga majini ili barabara ziwe safi.
Tuwe safi eh.
Tuwafunge vipi?
Yaani kuomba, yaani kuwafunga wale ambao majini ambao
Tutafungaje? Mimi naondoka nyumbani naenda Moshi na begi langu, nitafungaje jini? Naingia kwenye gari, kabla kupanda gari nipige magoti, kabla kupiga gari nimwage maji, nifanyeje? Nifungaje? Tueleze
mimi nasema kweli wangu ni kama mfano labda kama unataka tiba, mfano labda kama labda unataka safari yako.
ukweli wako.
Nasema mimi ngoja niende Moshi.
Lakini nifanya.
Naomba Mungu, lakini Mungu unapomuomba lazima upate ile dua fulani ya dawa, ushapata. Lazima unaweza kaeka barabarani, pakisha barabarani. Kwa hiyo dereva wako yule aende mwendo kwa makini, aende salama.
Kwa hiyo nikifika kituo cha Ubungo nataka kupanda basi, hiyo dawa yani nifanyeje?
Muda huo unakuwa ushamwaga barabarani.
Kwa usiku niwahi nirushe baruti nitakayoenda.
Ehe, kama muda huo unakuwa unamwaga maji kwa kawaida basi.
Barabara yoyote ile au
Barabara ipi sasa?
Barabara yote unajua wewe kama unakwenda mkoani, kama unakwenda wapi.
Hiyo barabara ambayo nitapita.
Ehe.
Unamwaga pale maji.
Mwaga barabarani.
Ni nini unamwaga?
Ehe.
Nini nimwage?
Dawa.
Dawa gani?
Dawa ya nanili ya kujikinga.
Hiyo dawa unayo wewe?
Hizo dawa zipo ofisini.
inati?
Hey!
Damu zinamwagika hivi hivi, ndugu zetu tuliowapenda wanakufa, nyie mnaangalia wakati mnajua jinsi ya kuzuia hiyo kitu. Kwa nini?
Haya, jibu dokta.
Labda tumuulize wale wanaokwenda kwake wanatoa gharama watu.
Ngoja dokta jibu hilo swali. Ngoja jibu hilo swali. Utatusaidiaje? Sasa swala tumelongelea, mada imeongelewa kwenye daladala, wananchi imekuwa nzito bibi, eh?
Na imekuwa nzito. Watu wanakuwa na wasiwasi.
Hilo ni kusema kweli ni sawa sawa ulivyozungumza bwana mkaka, ni neno sahihi sana. Kwa sababu ukiangalia kwamba sisi kama Mwenyezi Mungu alivyotugaia ifani na kutugaia kipaji cha hivi. Unaona? Kama mfano mtume wetu alivyoumwa, lakini alitibiwa na mitishamba na aliomba dua akapona. Sasa haiwezekani na sisi tukapewa ifani hii wakati mwenzetu naye anakuwa ikifika mwezi fulani ombeni dua, mfano kama Ramadhani tufungieni dunia nzima, ushaona? Au tufanye baada mwezi mzima matatizo yaishi. Sana sana kufuta sana mfano hapa yeye unataka uje Sema mwezi wa 12, basi wewe unakuja kule ofisini, bwana, mimi ukoo wangu familia yangu yote nataka safishie wale watu.
Kwa nini badala ya sisi kuja kanisani, kwa nini yeye msiombe dua kwamba wote wanaosafiri na tunafanya michezo yetu kama ni kumwaga hayo maji si nini, barabara zote za ruti zote, kwamba mwezi kuanzia tarehe 1 Disemba mpaka tarehe 30 Januari mnamwaga maji, watu wawe salama basi.
Afike salama huko aendako.
Ehe.
Kwa nini msifanye hivyo? Au ni mpaka mtu aje kwako mwenyewe?
Kwanza kupime
Yani ni mtu aje kwa sababu wengine unajua labda wengine hawataka kujionyesha.
kwa nini sawa, kama ulivyomuuliza kwamba kwa nini yani ina maana kila siku inafika hapo asubuhi, maana lazima kila siku watu wanasafiri, hasa kwa miezi hii ambayo kwa imani inaonekana kwamba watu wanakufa sana kwa ajili ya ajali, kwamba kwa nini wasi wanaomba kila siku asubuhi kuombea watu wote wanaosafiri bila kujua ni nani, ili kuepusha na hizi imani ambazo zinakula damu zetu.
Kwa nini usisaidie?